Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Azimio la kwanza ni kuhakikisha kila shule inatoa chakula cha mchana kwa wanafunzi. Hiyo ni azimio namba 1. Namba 2, watendaji wa vijiji wahusishwe katika kufanikisha upatikanaji wa chakula hicho cha mchana. Namba 3, wanafunzi wapewe majaribio ya kutosha. Namba 4, wanafunzi wahamasishwe kupenda kujisomea. Lakini pia tumeazimia uwepo ufundishaji wa timu, kuwe na teamwork katika kufundisha. Lakini pia namba 6, kuwepo na mitihani ya ujirani mwema. Lakini pia namba 7, tunaazimia kuweka kambi za kimasomo. Lakini pia namba 8, tunaazimia katika kata yetu ya Ngerengere kuhakikisha tunakamilisha silabasi za masomo, mada zile zikamilike mapema. Namba 9, tunaazimia kuhakikisha nidhamu ya wanafunzi inasimamiwa vya kutosha ili kuboresha taaluma. Namba 10, tunaazimia kuwa kuna haja ya kusimamia ufundishaji wa walimu na kuzuia utoro kazini hasa kwa walimu. Namba 11, tunaazimia wazazi na jamii wahusishwe katika kuchangia kujenga miundombinu kwa kufuata utaratibu. Pia waje pamoja na UWAWA wahamasishwe katika kutimiza hilo lengo. Namba 12, tunaazimia viongozi wasiowajibika wachukuliwe hatua na mamlaka husika. Namba 13, tunaazimia kwamba shule ya sekondari Mkulazi ijengewe hosteli. Haya ndiyo maazimio 13 meza imeona, lakini kama lipo lingine tunaona tuliongezea ambalo tumelijadili ambalo pia tunaona linaweza likajenga. Naomba sasa nikaribishe wajumbe ambao kama kuna mtu analo tuongezee hapo.
Haya, mwalimu pale.
Tatizo kubwa ni walimu. Haiwezekani shule iwe na walimu wanne kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba nalo lichukuliwe kwa zile shule zenye upungufu, angalau kama irekebishwe kidogo.
Kwa usawazisho wa ikama uendelee kufanyiwa kazi.
Ndio.
Naandika hapa usawazisho wa ikama ya walimu kwa shule za msingi na sekondari uendelee kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tumeliongeza hilo linakuwa azimio la 14.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.